Jamani, wanaume sasa hivi wenyewe kwanza wamekuwa hakuna. Wanaume Gebi, unaona sasa hivi watoto, sisi hatujui watoto wetu watakuja kuolewa na kina nani. Sasa hivi vijana wote kama hivyo unavyoona mchicha mwiba, wajomba. Wanaume hakuna. Kwa hiyo sasa hivi ukimkuta huyu mwanamume yuko vizuri kakamilika, unajiongeza. Kama uko single na yeye uko single. Si mwanaume ule lijali, napenda vile kwa mfano akioa mwanamke akiacha na tena mke mwingine. Napenda tu. Maswala ya kumuiga tembo matokeo yake ndo kama hayo unavyoyajua wewe. Kila mtu aishi maisha yake yeye anayotakiwa kuishi. Jamani, mnapochukua wanaume za watu mule nao kwa akili.
Hili swali nitakuwa ulijibu kwa makini sana na ulisikiza kwa makini. Siku ambayo umeingia kwenye mikono ya Itaba ilikuwaje? Wewe ndio ulimtongoza au yeye alikutongoza?
Alinitongoza yeye.
Na ilikuwaje?
Alinitongoza, aliniambia nakupenda.
Mlikutana wapi?
Tulikutana mbali sana. Sio Tanzania hii.
Tufungulie kodi, si mume tena.
Ndio mume.
Ilikuwaje?
Hiyo siku nyingine. Hatujakutana Tanzania hii, tumekutana nje ya Tanzania huko mbali. Akanipenda, tukapendana hivyo. Kwa hata tulivyorudi maisha yakaendelea, akaniambia Lulu, nataka tuishi pamoja. Nataka uwe mke wangu, nikakubali, ndio hivyo.
Mtoto ndoa.
Tukaishi, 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 akawa yeye anasafiri, mimi niko busy, tunaishi pamoja. Tunapendana kama kawaida.
Unajua kwenye ndoa kuna mambo mengi sana. Inawezekana kuna siku ulimkera sana mume wako na akakasirika. Unakumbuka ni kitu gani ambacho ulimfanyia mume wako ambacho kilimkasirisha na utamani kijirudie tena kipindi hichi ambacho uko kwenye ndoa?
Na mimi namkosea, lakini sio kikubwa vikubwa sana, na mambo yangu tu mwenyewe madogo madogo.
Kwa nini unashusha swali inakuwa sio kidogo kidogo unajishishia?
Mimi namkwaza, kisema kweli Mungu namkwaza na kuwa
Ulimkwaza na nini?
nakumbuka sijui nilimkwaza na nini? Vitu vingi namkosea kosea sasa vidogo vidogo, sio vikubwa
Ushai kufumania message kwenye simu ya mumeo?
sana tu, mara nyingi kipindi cha nyuma.
Na ikitokea hivyo unafanya nini?
Nakaa zangu kimya tu.
Kimya ndio ugomvi unaisha.
Nakaa kimya.
Sikia unanunaga hatari, hata kupika upiki. Kanipa kodi pale nilikuwa nimekaa naye.
Hapana, mimi kipindi cha nyuma nimefumania sana meseji sana. Acha sasa hivi nyuma huko miaka kadhaa iliyopita nilikuwa nafumania meseji kila siku naenda kwa Mungu. Yaani nikisema nishike tu ile simu kosa, nafumania meseji. Kwa hiyo nikishafuma zile meseji na kuwa tu eneo lile lile la meseji nilofuma meseji, yes anajijua aliishia Facebook. Kwa hiyo mimi naingia kwenye ile sehemu na iacha ile meseji hivi akiingia nakutana nayo. Kwa hiyo akikutana nayo anajua hapa kishaumana. Si umenielewa?
Hapo nunununu dada.
Anakuwa anajisemesha semesha vitu vidogo vidogo, unajua anajishuku. Kwa anajipigisha pigisha story, anione vipi, nimeona au kaona vibaya.
Lulu White, wewe ni mrembo mzuri kabisa, tena unatunza, umetunzika, na kwenye ndoa umezidi kunawili. Tukwambie ukweli, hujawahi kutongozwa na yeye Itaba akakuta message kwenye simu yako na alifanya nini?
Mimi natongozwa kila siku. Afu mimi nikitongozwa mbona mpaka kuposti na posti. Natongozwa mimi kila siku, naenda kwa Mungu. Huko DM zimejaa watu wanatongoza na block. Mume wangu anaona DM zao, anaangalia na wablock, wengine ana unfollow, Lakini sio yani watu wanaume si unajua kutongoza kila siku lazima watongoze. Kwa hiyo anatongoza, mimi ndo jukumu langu sasa. Nikubali au nikatae. Kwa hiyo kama mwanamke kichwa chako maji utakubali.
Hakuna message ambayo Itaba alikuta umeijibu.
Hakuna. Hakuna message alokuta nimeijibu. Labda za wateja tu za kawaida, sio za kutongozwa.
Tumemwona Jux kwenye harusi yake. Nini kilikupendeza kama ulitazama zile sherehe zake kuanzia Nigeria mpaka Bongo?
Wamependeza. Wamependeza, shughuli imekuwa kubwa, shughuli imefana, shughuli nzuri haijawahi kutokea, nimependa yani. Wageni waalikwa walikuwepo lele lele, wamependeza, wamedamshi, maharusi ndo usiseme kabisa, wamezima kila kitu, wamewasha taa yao.
Na kwenye ndoa harusi ya Jux alionekana Lulu Diva akiwa na ex wa Hamisa Mobeto. Watu wakaanza Lulu naye. Kama uliona ile picha, maoni yako ni yapi?
Sina maoni, maoni si unajua mtu kujiongeza. Yule yuko single, huyu yuko single. Kuna shida gani? Jinsia mbili zikikutana jamani. Wanaume sasa hivi wenyewe kwanza wamekuwa hakuna. Wanaume Gebi, unaona sasa hivi watoto, sisi hatujui watoto wetu watakuja kuolewa na kina nani. Sasa hivi vijana wote kama hivyo unavyoona mchicha mwiba, wajomba. Wanaume hakuna. Kwa hiyo sasa hivi ukimkuta huyu mwanamume yuko vizuri kakamilika, unajiongeza. Kama uko single na yeye uko single. Kajiongeza, kuna ubaya kwani jamani mtu kujiongeza?
Neno lako kwa Mama Dangote kwa zile picha ambazo zimetrend akiwa na mtoto wake Uingereza, akipiga picha akifurahia na mama, neno lako ni lipi?
Neno langu kubwa, sina neno kubwa zaidi ya kumwambia tu Azidi kumuombea mtoto wake na sisi tunawaombea. Waendelee kuishi kwa furaha na amani kama hivyo, kwa upendo. Mimi napenda tu nikiona watu wanapendana. Mimi nikiona watu wanaishi kwa upendo kama vile mimi napenda, mimi sio mtu wa kukunja. Maana mwingine ukimuona tu mtu na mama yake mzazi wanafurahi kama vile mtu anakunja, huyu naye muangalie, huyu naye kila kukicha yuko na mama yake, ndio mama yake alohangaika nayo atakawe na nani?
Huwa unafuatilia mpira wa miguu?
Hapana kwa kweli.
Unamjua Haji Sunday Manara?
Namfahamu hasa, kuna mtu asomjua Haji?
Ni vitu gani ambavyo anavifanya Haji Sunday Manara ambavyo wewe vinakuvutia sana, unatamani useme leo?
Vitu vinavyonivutia kwake? Vingi vinanivutia.
Kama ni
Si kama hivyo anavyoa kinanilie, kwa mfano akioa, akiacha anaoa tena. Si ndio hivyo au?
ndio vinavyokuvutia wewe? Unaniuliza mimi na mimi nimekuuliza wewe.
Na mimi nakujibu, si mwanaume ule lijali. Napenda vile kwa mfano akioa mwanamke akiacha anaoa tena mke mwingine. Napenda tu.
Saizi yuko single, unatamani kumshauri aoe tena?
Namshauri, si mwanaume lijali yule. Yule mwanaume lijali, hataki kukaa single muda mrefu. Hapo alipokakata mti anatakiwa apande mti, maisha yaendelee. Mimi nampenda tu mcheshi yule kaka, yuko vizuri tu.
Na watu wanampa maua yake kwamba anapokuwa na mtu kwenye mahusiano kwanza anaonyesha upendo wa hali ya juu, lakini pia anapokuwa na mtu kwenye mahusiano huyo mtu anapata umaarufu kwa haraka sana. Sijui unagundua na wewe hilo kama nilivyogundua mimi?
Mimi nimegundua muda mrefu nyota yake kali. Kwa hiyo atakapokuwa na mtu, hata kama nyota yake ilishazikwagwa huko muda mrefu kwenye kaburi la kale, akiwa naye yule, yani lazima nyota ifufuke, iwake iwe ngai ngai, watu wote watamwangalia yule mtu. Kwa hiyo ukiwa na mtu kama yule, yule ni kama hazina. Unatakiwa uitunze.
Haji Manara huyo.
Kama hazina. Unatakiwa uitunze, yani uithamini, uijali. Yani hata kama mtu kama yule anakukosea, yani unatakiwa uonekane kama yani hajakukosea. Sijui umenielewa? Yani yeye anakosa yeye afu msamaha unaomba wewe. Ndio Haji Manara.
Bwana huyo ni Lulu White akimpa maua yake Haji Sunday Manara aliyewahi kuwa msemaji wa Simba Sports na Yanga ya Dar es Salaam, lakini ni shabiki kindakindaki na mwanachama wa Dar es Salaam Yanga Afrika kwa sasa. Ni neno gani sijakuuliza utamani nikuulize leo?
Sijui mwenyewe, mimi nahubiri chochote unachoniuliza mimi najibu tu. Yaani mimi nina majibu kama yote. Wewe unachotaka kuniuliza niulize na mimi nitakujibu. Wewe unahisi hujaniuliza nini?
Kwenye masuala yako ya tiba, ushakutana na kasheshe gani ambayo ulisema leo limeniangusha?
Hakuna kasheshe nilokutana nalo. Kubwa sana kusema hili kubwa mimi nilishinde. Wewe hujanikuta kazini kwangu we. Hakuna kasheshe kubwa nilokutana nalo mimi. Mimi ninachotaka kusema tu wale wanaoendelea kunijaribu waendelee kunijaribu. Na wakaribisha.
Navunja nazi hatari.
Yaani ndo nimerudi sasa hivi na nimekuja na dawa zote mpya, wanaoendelea kunijaribu jamani na wakaribisha waje kunijaribu tu vya kutosha.
Lulu Lulu Lulu.
Ndo mimi Lulu.
Mwana kulitafuta mwana kulipata ujue.
Mwana kulifind mwana kuliget.
Tu bana, natamani kufahamu. Watu wamekuwa na comment nyingi sana baada ya Harmonize kuonekana ana private jet, yuko na pambe lake Mwijaku na nini. Wengine wakasema ile haiwezi kuwa private jet bwana, imebana sana Aviator na vitu kama hivyo. Neno lako ni lipi kwa waja?
Kwa waja sasa nazungumza na waja. Au?
Popote unataka kuzungumza, unataka kuzungumza na Harmonize, unataka kuzungumza na waja, ni wewe tu Lulu.
Mimi napenda kuongea watu waishi maisha yao. Unajua usipende kumuiga tembo. Maswala ya kumuiga tembo matokeo yake ndo kama hayo unavyoyajua wewe. Kila mtu aishi maisha yake yeye anayotakiwa kuishi. Umenielewa? Au hujanielewa bado?
Nakusikiliza.
Kwa sababu sasa hivi maisha ni magumu, usitake kushindana na mtu ukataka kujifanya yeye kama unataka kushindana na mtu wakati wewe mwenyewe kipato chako unakijua pangu pakavu tia mchuzi tu, tufanyeje tule. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kuishi, ishi maisha ya kwako, usiishi maisha ya kufurahisha watu. Kwa sababu watu mwisho wa siku wanafurahi tu sasa hivi, baadaye ukipata shida wanakuambia yule alifanya kitu fulani, yule alifanya hivi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi ninachoshauri, yeye mwenyewe ndo anajua kama ni private jet, kama aviator, kama sijui ni nini, yeye ndo anayejua. Lakini mimi napenda kuwaasa watu na kuwaambia watu, usipende kushindana na tembo. Kila mtu aishi maisha yake, kila mtu aishi vile ambavyo anatakiwa aishi.
Wakauliza ataweza,
Ishi kutokana na kipato chako wewe jinsi kilivyo. Huwezi kumfurahisha binadamu hata siku moja.
watu wakauliza tena kwenye comment, ataweza kumfuata Diamond ambaye private jet imekuwa ndio kama ndio usafiri wake wa kila siku, Harmonize?
Anaweza akaweza pia vile vile. Sasa maisha si yanaendelea haya? Maisha yanaendelea. Alokopo amelala sasa hivi yuko mtupu, kesho anaamka tajiri.
Kwa maisha haya yanaendelea, pengine anaweza akaweza. Tunamwangalia, sisi tupo. Hatumuombei mabaya. Maisha yanaendelea. Unajua mambo ya private jet ni pesa nyingi. Kwa hiyo utajiri wa mtu pia hatujui ukoje, ana utajiri wa kiasi gani. Kwa hiyo hatuwezi kumzungumzia kumponda sana wakati haya maisha na maisha yanaendelea. Huwezi jua.
Hivi Lulu, kwenye akaunti yako ni kiasi cha chini kabisa kinachosoma ni shilingi ngapi?
Kiasi cha chini kabisa. Cha chini kabisa.
Chini chini kabisa.
Kwanza hata akaunti yenyewe sina.
Hilo unaweka nini?
Naeka kwenye kibubu.
Chezea watu we.
Hebu ngoja kwanza, mimi nataka kuongea kitu kimoja. Hivi mtu kwa mfano mchepuko, yani mimi nazungumzia michepuko jamani. Nataka kuzungumza na michepuko. Kwa mfano mchepuko, wewe unamchukua mume wa mtu. Unapomchukua yule mume wa mtu unamchamba yule mke wake. Sijui uwezi mapenzi wewe, wewe mchafu wewe, sijui wewe kuoga ujui, kazi yako kulea watoto hapo, kutafuta hela ujui, mwanamume anaishi na wewe tu, hana mpango na wewe na harudi tena, nimemkamata nampa kila anachokitaka. Alafu mwisho wa siku yule mwanamume anarudi kwa mkewe.
Pazito.
Unajisikiaje hapo ulipo mchepuko?
Kwa mfano.
Nataka kuongea na wewe ndugu mchepuko, alafu yule mwanaume anaenda kurudi kwa mke wake kiti mtekewa. Penzi liko huba ndi ndindi. Wewe hapo ulipo mchepuko unajisikiaje? Jamani, mnapochukua wanaume za watu mule nao kwa akili. Mtulize midomo yenu, mfunge midomo yenu. Yule mwanamume anapotoka kwa mke wake anakuja kwako sio kama kakupenda sana. Anakuja kwa tamaa tu. Aya, kasharudi kwa yule mke wake mchafu asojua mapenzi. Una hali gani?
Na wale baadhi ya wasanii na watu mbalimbali saizi imekuwa na tabia, akiwa na mume wa mtu aogope kujitangaza, niko na mume wa mtu na natamba naye. Hebu jaribu kuzungumza nao.
Watakufa vifo vibaya sana. Kuna vifo vya ghafla, kuna machizi wamekuwa wengi kuliko kawaida, kuna maradhi ya ajabu ajabu. Watakufa vifo vya ghafla vibaya sana. Kichwa. Alikufa kichwa yule pale, kichwa tu kilimuuma. Mara mguu tu ulikufa ganzi, mara aliparalaizi. Waache wanaume za watu kujitangaza nao. Hakuna mwanamke anayependa kumwacha mume wake, na hakuna mwanamke anayependa kuiacha nyumba yake, nyumba kama nyumba yake, akaacha watoto wake, akaacha mali zake alizotafuta na mume wake, akamwacha mume wake akaondoka kila rahisi. Sio kweli. Yaani we uje juu juu tu umchukue mwanamume wa mtu alafu yule mwanamke aseme wala uongo. Yaani uongo na kuhurumia. Kuna watu washaolewa, mtu anaolewa leo kesho anakufa ghafla.
Hebu jaribu kuongea na ma MC wa kwenye mashughuli ambao wanatumia lugha chafu katika kusherehesha shughuli. Nini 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 nini. Siku hizi kuitwa mtu ambaye unatembea na watu wengi, yani kawaida imekuwa kama cheo.
Mimi sipendi kwa sababu hiyo haifundishi, mila ya Tanzania haifundishi kufanya vitu hivyo. Hata kama huyo mtu anaona utasikia kama sijui unatembea na mume wa mtu hivi na hivi, nyoosha mkono juu.
Piga kelele.
Piga kelele, watu na kelele, jamani. Watu wanapitia mambo magumu, ma MC, MC sio hivyo. UMC ni kama msanii, unatakiwa uelimishe, uwe na lugha nzuri, na ndio maana wengine wanakuwa wanakosa kazi. Umenielewa? Unakosa kazi, anaenda kupewa kazi mtu mwingine kutokana na wewe jinsi ulivyojiweka. Wale sio ma MC, wale wanaganga njaa, wanatafuta hela za kula, wale washibe walale, maisha yaendelee. MC mwenyewe anayejielewa huwezi kumkuta anaongea vitu kama hivyo.
Hebu zungumza na wale wadada ambao wakiambiwa waliotoa mimba piga kelele, wanapiga kelele, yani kwa maana wanatoa mimba.
Alafu mwisho wa siku anakuja kukaa tena wanaanza kulia, wanatafuta dawa za uzazi. Wakati mayai yake yeye kashayakaangia chips. Mwisho wa siku Dalulu nataka dawa ya uzazi, Dalulu sipati mtoto, kapaja kupata mwanamume tajiri mwenye hela zake, uzazi hana. Mwanaume anakuambia ukinizalia mimi nitakununulia magari, nitakufungulia mabiashara, nitakujengea majumba, anaanza kulalamika nimelogwa na bibi yangu mzaa baba. Umelogwa wapi na mimba umetoa mwenyewe, ulikuwa unasahau? Jamani, msitoe mimba. Kila mtoto anakuja na riziki yake. Kila mtoto anakuja na bahati yake jamani. Tafadhalini, kuna watu wanatafuta watoto. Bora umzae mtoto umpeleke kwenye kituo akalelewe. Jamani, msione sifa kujipigia mikelele iliyokuwa haina sababu za msingi. Mnakuwa kama machizi mmechanganyikiwa. Kwanza wamelelewa na nani jamani? Mimi unajua nashindwa kuelewa wegebi.
Nasikia siku hizi wakina dada wengi wanapendeza kwenye mashughuli, lakini mawigi wanaazima.
Mawigi wanaazima. Mawigi wengi, wakina dada wengi sasa hivi wanataka sifa. Yaani kutaka sifa, yani ile ni sifa waonekane tu. Na wao wamevaa malesi wigi tena kutaka kushindana na watu wakati kipato chao kidogo, riski zao ngumu, wanafanya vitu vya ajabu. Jamani, mambo ya kuazima na mawigi. Mawigi, mimi nina mtoto wangu anaitwa Wigs by Yani Lulu. Ana nywele mpaka 180,000. Mambo ya kuazima wigi, utaenda kuizoa minuksi, utaenda kuizoa mikosi, utaenda kuwekewa mjini kwenye wigi kwa sababu una tabia ya kuazima mawigi. Mjini umefungwa, unaenda kuvaa mama, hapo hapo chali ushafariki. Nimemaliza.
Kwa hiyo wajifunze kujibalance, mambo ya kuazimana sio mawigi tu. Watu wanaazima nguo, watu wanaazima sijui viatu, kila kitu mtu anaishi kwa kuazima. Alafu unajikuta eti mimi unajiita mtoto wa mjini, mtoto wa mjini utakopo unaazima vitu.
Hivi mtoto mjini anakosa chumba chake cha kulala?
Mtoto wa mjini anakosa kitanda. Na wewe sema lingine, tujibishane sasa.
Mtoto mjini anakosa sofa set.
Mtoto wa mjini anakosa mwanamume wake mwenyewe permanent.
Tunasema anakamata tu hata umeza watu.
Mwanaume za watu, mwanamume wako permanent. Sifa ya mtoto wa mjini unatakiwa ummiliki mwanamume wako wewe kama wewe permanent. Sifa ya mtoto wa mjini sio kummiliki mume wa mtu. Mtakuja kulogwa, kuna uchawi mpaka wa Bukujelo huko nilipotoka.
Niambie.
Bukujelo mtu anaenda kufanywa msukule, anaenda kulima mahindi. Kuna watu wamegeuzwa ng'ombe huko anakamuliwa maziwa. Kuna watu wamegeuzwa fisi huko anakula mizoga. Sio, umenielewa? Kuna maex wa watu huko hapo chungu mzima huko. Wamekaa huko wanafanyishwa kazi. Kwa hiyo wawe makini na wanaume za watu jamani. Mimi naongea sio kwa sababu naongea nini. Kuna matego huko watu wanateseka, matego yanatesa. Watu wanapigwa matego, mtu anampiga tego mume wake, ukikutana naye imo.
Ukikutana naye imo, imo.
Sasa wachezea hao wanaume zao, lakini sio mwanamume wa kwangu mimi. Wachezea wanaume zao wanavyosema utaroga wangapi, nitaroga yeyote atakayejitokeza, nitakayejua huyu. Ilikuwa zamani, sasa hivi huwezi kunizalilisha ukanitia aibu we. Ukatembea na mume wangu ikajulikana mume wa Lulu White, Lulu White mganga anashindwa kumtengeneza mume wake, mume wake hajatulia. Yaani mimi sasa hivi ninachokisema siwezi kumfanyia mume wangu vitu vya kisnichi nikamweka kitandani, hapana. Kwa sababu bado namtegemea kwa kiasi kikubwa. Yeyote anayemjua mimi mume wangu anajulikana, hakuna asomjua mume wangu. Hakuna asomjua mume wangu. Ukimuona unajua mume wake Lulu White. Futi 100. Yaani kimbia.
Kaa mbali.
Yaani kaa mbali. Ukimsalimia salamu, shemeji mambo poa. Shemeji nataka bia, kununulie bia, malizana naye. Ukibadilishana naye namba mume wangu, ndugu yangu, sicheki na kima.
Nasikia watu wa mjini kwa kuomba lift siku hizi.
Sio kuomba lift tu watoto wa mjini kwa kupenda wanaume wa watu. Yaani akiona huyu mwanamume wa Lulu White na mimi vile ndo mume wangu kila kukicha namnadisha. Mume wangu anajua hivi, mume wangu anajua vile. Basi wanapagawa wanataka kujaribu. Ajaribu.
Niulize swali lolote tumalizane mimi na wewe.
Sina swali la kukuuliza. Kikubwa tu mimi nataka kuongea jamani, mimi napendwa. Mimi napendwa jamani. Namshukuru sana Mungu kwa kunipa mume wangu, mwanaume wa maisha yangu jamani. Mkaka mzuri jamani, mkaka alienda hewani, mkaka mbavu, mkaka anayejua mahaba na mapenzi jamani, haijawahi kutokea jamani. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Maana bila Yesu ningekuwa wapi? Sina baba, sina mama, lakini amenipa mume na nusu.
Jamani, wanawake wote wangekuwa
Nisipompa maua yake sasa hivi, siku nitakuja kufa alafu nitashindwa kumpa maua yake. Jamani, mume wangu mimi ananipenda. Na wataarifu tu mimi napendwa jamani. Popote pale mlipo jamani, jueni tu mimi napendwa. Basi.
hai. Jamani, kama wanawake wa Tanzania wangekuwa kama Lulu White, kwa maana ya vile ambavyo mthamini mume wake na kuheshimu ndoa yake, ingekuwa raha sana. Kuna kitu cha kujifunza kwa huyu dada. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera naitwa Zakaria Master Gamondi, niko na master kabisa Gadizo.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.